Naomba ongea dakika chache sana maana nina haraka, sio kitoto. Sijui unanielewa?
Okay, sawa. Hata dakika 3 zitatosha. Vero, mbona kama unavunja ahadi yetu tulioahidiana? Najua yote hayo unayofanya kwa sababu ya nani? Kuna mtu ambaye unatoka naye. Na huyo mtu ni mwalimu ambaye
Samahani kidogo sana. I'm coming soon darling. Usijali mpenzi, sasa hivi nakuja. Sawa, najitahidi.
huyo ndiye anayekupa kiburi, sio? Siku hizi unapendeza sana, yaani kupendeza kote huko najua ni sababu ya huyo lecturer unayotoka naye, si ndio? Lecturer anakupa kiburi wewe. Yaani unanisahau kabisa. Vero, kwa nini unafanya hivyo? Eh? Alafu unajua unafanya yote haya kwa sababu ya kitu kidogo tu, rushwa ya ngono. Lakini nakuhakikishia, yaani ukiendelea na hiyo rushwa ya ngono itakuja kupelekea pabaya wewe. Vero, naomba urudi. Achana na hayo mambo, kumbuka ahadi zetu Vero. Umesahau kiapo tulichoahidiana tukiwa getini hadi tunatoka kule nyumbani tunakuja hapa chuo, si ndio? Vero, hebu.
Wewe sikiliza. Niangalie kwanza mimi. Unaniona? Umenigharamia nini wewe? Shingapi labda nikulipe? Kama milioni sina shida nayo, naweza kukupa. Na zaidi, sawa? Nadhani unanielewa. Alafu sikiliza. Viapo wanakula wabunge. Viapo wanakula mawaziri. Viapo wanakula kanisani. Sio mimi na wewe. Tulikula kiapo wapi? Robert, usitaki kunipanda kichwani. Unanielewa? Unanielewa sana shanga shangaa tu hapa mjini hapa. Unanielewa wewe? Fanya maisha yako, kunifuatilia mimi. Acha kabisa, utaumia. Unanielewa? Utaumia. Dawa yako inachemka. Alafu sikiliza, nina kazi nyingi za kufanya. Sio kusimama na wewe mpumbavu wewe. Sio type yangu ya kusimama na wewe. Unanielewa wewe? Kama unaenda nenda. Ila siku nyingine nakuomba. Ole na dole, usinizoe kunisimamisha barabarani. Unanielewa wewe? Hebu kwenda huko. Twende. Shenzi mkubwa, tunatoka kwenye mudi. Yaani watu wengine bwana hana kazi za kufanya. Kijijini kijijini viapo viapo. Hebu kwenda huko.
Alex Singapore Sound baby.
Kama utamaliza chuo salama nikuoe. Sijui unasemaje juu ya hilo.
Lakini si una mke nyumbani?
Sasa habari za mke wangu tunapokuwa mazingira kama hayo, wewe zinakuhusu nini? Wewe kikubwa ni kunikubalia tu kwamba ukimaliza tu chuo mimi nikuoe na si vinginevyo.
Unajua nini? Mimi naogopa, si unajua watu wananifikiria vibaya.
Huyu anayekufikiria vibaya ni nani? Kwa sababu maisha yako hata pale chuoni yako kwangu. Kuanzia mambo ya mitihani, si nini, yote nashughulikia mimi. Matumizi ya fedha yako kwangu. Sasa sioni sababu ya kuweza kukataa.
Mimi nafurahi kusikia hivyo. Nikimaliza chuo nitakuwa karibu zaidi na wewe.
Veronica, mapenzi ni mazito sana. Yaani kifupi ni kwamba hayana mzani wa kuweza kuyapima. Sio, unielewa vizuri? Na kupitia haya mapenzi yanahitaji uaminifu wa hali ya juu sana. Hebu angalia na PhD yangu. Umeweza kuniteka kiasi kama hiki.
Mpenzi, kwanza pale chuo hujawahi kuwa na wasichana wowote wale zaidi yangu?
Hapana, mimi chuoni sijawahi kuwa na msichana yoyote, japo wapo wanaonipenda, lakini naona kwamba na heshima zangu kama lecturer mzima, kwa nini? Lakini imekuwa tofauti tangu mmeingia nyinyi. Kwa kweli matokeo ya kuwa mwanamke ambaye umenivutia sana. Na niseme tu kwamba umekuwa zaidi, yani nimekuwa zaidi ya mke wangu. Umekuwa na utofauti mkubwa sana na mke wangu.
Sina cha kukwambia lakini.
Lakini huwa napata mawazo sana. Kuna yule bwana mdogo naona kama bado kama kuna kitu kinaendelea. Kuna siku nimewaona kwenye miti pale, nilitoka na machozi sana. Na nikawa nafikiri nimtafutie kosa gani yule bwana mdogo niweze kumfukuzisha chuo ili mapenzi yangu mimi na wewe yaweze kubaki kuwa huru zaidi. Sasa sijui utaniruhusu nimtafutie kosa lolote lile, ili mradi tu basi afukuzwe tu. Naweza nikatafuta kitu chochote cha ndani ya ofisi, hata kompyuta nimbambikizie tu kwamba ameiba, afu mwisho wa siku afukuzwe. Si unasemaje? Umelibariki hilo swala?
Hapana, usimfukuze kwa sababu mpaka dakika hii hamna kitu chochote kinachoendelea baina yetu mimi na yeye.
Okay, kwa maana hiyo nataka kuniambia yule kijana bado nampenda, si ndio?
Hapana, sio kwamba nampenda.
Sasa kwa nini unasema nisimfukuze?
Ukimfukuza haitakuwa vizuri, mambo mengi yataibuka.
Vero,
Ndio.
hilo mimi sijali. Ninachojali kwamba penzi langu mimi na wewe liwe mahala salama na si vinginevyo.
Hata kama usipomfukuza na hata kama ukimfukuza.
Naona simu yako inaita. Alafu mbona kama jina la mwanamume mwanamke huyo?
Hebu tuone. Ni mama.
Mama.
Ndio.
Haya, ongea naye.
Sasa nitamwambia nini?
Unasema?
Nitamwambia nini?
Wewe ujiongeze tu, utamwambia nini sasa? Hebu jiongeze.
Atajua nipo huku.
Wapi?
Huko niliko.
Kwamba yuko huko guest mama anajua?
Na daftari humu kwenye mkoba.
Chukua, chukua, chukua. Sasa ile daftari inakuwaje?
Mbona niongee naye nikiwa nimeshika daftari?
Ongea naye sasa.
Halo?
Halo mwanangu, haujambo?
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za huko?
Nzuri za huko.
Nzuri, za masomo.
Nzuri.
Jitahidi mwanangu, tunakutegemea.
Yaani mwaka huu mama lazima kieleweke.
Kweli mwanangu.
Ndio. Ndio mama.
Haya, sisi tunakuombea kwa Mungu.
Unafikiri unataka kusalimie?
Mpe simu niongee naye.
Sawa.
Halo.
Halo mwanangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, haujambo?
Sijambo.
Nimeambiwa mko mnasoma.
Tuko tunasoma.
Kweli? Haya, tazameni.
Basi mama, si ngoja tuendelee mama. Tukupigia siku nyingine.
Haya, mpe simu huyo.
Asante. Haya, huyu hapa. Haya.
Mama.
Haya mwanangu, nawatakia masomo mema.
Sawa, nashukuru.
Nawatakia kila laheri.
Asante. Haya, bye. Ananiogopa. Baby.
Hebu subiri kwanza.
Baby.
Kuna nini?
Kuna mtu anataka kunifanyia kitu kibaya sana. Ila anashinda kumuelewa.
Hapa hapa chuoni?
Ndio.
Nani?
Kaka mmoja anaitwa Robert.
Anataka kukufanya kitu kibaya, anakufahamu wewe ni nani kwangu?
Hivi anataka kunibaka. Ameshabeba na kisu kabisa. Mimi nashinda kumuelewa.
Hebu nitie Robert hapa. Nitie Robert. Huyu mwanachuo mpya aliingia juzi juzi hapa. Peter! Peter! Una haja gani ya kugonga? Kwa sababu wewe ni mwenye nidhamu sana. Yaani katika wanachuo wapumbavu wewe ni mpumbavu namba moja. Umemfanya nini huyu?
Sijafanya chochote.
Umemfanya nini?
Lecture, sijafanya chochote.
Sisi hapa chuoni hatufundishi majambazi. Wewe ndio unataka kumshikia kisu huyu? Kutaka kumbaka?
Amenifanyia vitu vibaya, ameshaniambia nikishamkataa tu lazima nifanyie vitu kama hivyo, na endapo hata kama ataondoka atawacha watu wanifanyie kitu kibaya.
Hebu sogea. Sogea hapa.
Lecture, mimi sijahusika, wala sijafanya chochote.
Hivi. Unafahamu wewe nani? Unafahamu wewe nani?
Lecture.
Wewe umezidi sana. Wewe siku ya kwanza umenishikia kisu nikakaa kimya, sasa unataka unibake.
Vero, nimefanya nini Vero?
Nisingekuwa na nguvu wewe ungeniumiza leo. Hivi zote nikurukusheni kwa ajili yake, nisingekuwa nalia hivi.
Robert. Robert, unataka nikufanye nini kujua wewe mwanamke wewe? Eh? Nikufanye nini wewe? Wewe.
Vero, nimekufanyia nini? Matukio yote, watu wametoka wote kijijini. Leo hapa wanakuja kuniletea mauzauza ambayo hata sielewi. Nimekufanyia kitu chochote kibaya mimi?
Kwa sababu
Mimi naweza nikakubaka mimi, naweza nikafanya kitu chochote kibaya kwa wewe mimi.
ulishatoka toka kijijini na mimi nishakwambia sikutaki. Kwa nini unanifuatilia? Sitaki.
Nani? Huna adabu, huna adabu. Sasa nisikilize.